Kabla hatujaingia katika neno la Mungu siku ya leo, hebu naomba tuende mbele za Mungu kwa shukrani, tukabidhi hichi kipindi mikononi mwake. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nyingine mpya. Tunakushukuru tena kwa ajili ya saa nyingine ya ajabu ambayo umetupa ya kuweza kushiriki na kutafakari maneno yako kwa pamoja. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, tunaomba akili zetu zikafunguliwe ili tukapate kuelewa maandiko. Baba, naomba ukanisaidie kufafanusha maneno yako ili Mungu tukatiwe nuru, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe ikaachiliwe, ili Mungu tunapopita katika maandiko, e Bwana, tukaelewe lile ambalo maandiko yanasema katika hili ambalo tunajifunza katika semina hii. Basi Mungu kaseme nasi kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Sema nasi e Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Mtu wa Mungu wa thamani, leo ni siku yetu ya tano au ni mfululizo wetu wa tano au ni sehemu yetu ya tano ya semina ambayo tumeianza siku ile ya Jumatatu. Kichwa cha semina ni ifahamu na kuielewa damu ya Yesu kwa muktadha wa maandiko matakatifu. Na tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tayari tumejifunza, na siku hii ya leo tena tunaendelea na semina yetu ikiwa na siku yetu ya tano. Jana katika sehemu yetu ya nne au katika siku yetu ya nne ya semina tulianza kuangalia jinsi damu ya Yesu ilivyo damu ya ukombozi. Ilitulipia fidia ili tutoke katika kifungo cha shetani, dhambi na matokeo hasi ya dhambi maishani mwetu. Damu ya Yesu ililipa deni ambalo tulikuwa tunadaiwa na Mungu, ambalo lilikuwa halilipiki kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa sababu ya kile ambacho damu ya Yesu ilifanya kwenye ulimwengu wa roho ilipomwagika pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, mimi na wewe tumewekwa huru, tumekombolewa, tumegombolewa, tumelipiwa fidia tuliyokuwa tunadaiwa ambayo ilikuwa haiwezi kulipika. Tujikumbushe tena maneno ya kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 9, Zekaria sura ile ya 9 na mstari ule wa 11. Twende pamoja katika Biblia, kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 9 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako. Sasa nataka uone maneno yaliyotumika. Anasema kwa sababu ya damu ya agano lako, kwa sababu ya kile ambacho damu ya agano letu imefanya, sio kwa damu ya agano lako. Angesema ni kwa damu ya agano letu, basi kila mtu akiomba angeweza kuitumia damu ya Yesu kuachilia hivi vitu, lakini haisemi hivyo katika maandiko. Inasema na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, au kwa maneno mengine, kwa sababu ya kile ambacho damu ya agano letu imefanya, damu ya Yesu. Anasema nime, au sio, hasemi nita, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kwa damu ya Yesu Kristo, kile ambacho imefanya, imetutoa tayari kifungoni tangia miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Lakini leo kwa kufahamu kile ambacho damu ya Yesu ilifanya kwa ajili yetu, inafanya kile ambacho ilifanya kwa ajili yetu iwe halisi kwa njia ya kuamini kile ambacho sasa tunakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tuende kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza na mstari ule wa 7. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake, anasema tunao, ni kitu ambacho tayari kipo, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ni kitu ambacho tayari kimefanyika, sio mimi na wewe tunakifanya leo kwa damu ya Yesu. Yaani eti sisi tunaichukua damu ya Yesu na kusababisha ukombozi. Hapana, damu ya Yesu ilishatukomboa.
Lakini kwa njia ya kujua na kuamini kile ambacho damu ya Yesu tayari ilishafanya kinakuwa halisi katika maisha yetu. Nazungumza mambo yote haya ili tuweze kuondokana na hili jambo lisilo na msingi wa kimaandiko wa kunyunyiza au kujinyunyiza damu ya Yesu, ili tuweze kuondokana na jambo ambalo halina msingi kabisa wa kimaandiko la kujifunika au kufunika kitu na damu ya Yesu, ili kuondokana na kitu kisicho na msingi kabisa cha kimaandiko cha kuachilia damu. Mimi na wewe hatuwezi tukaiachilia damu. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya agano. Damu ya agano tabia yake inaachiliwa na mjumbe wa agano au kuhani mkuu katika hilo agano. Na mjumbe wa agano letu na kuhani wetu mkuu katika agano hili ni Yesu Kristo, na tayari ameshafanya kile kinachopaswa kufanywa kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ila sisi tunajifunza ili tujue, na tukijifunza ili tujue, tunaamini, na tunapoamini kile tunachokiamini kinafanyika halisi katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu sasa cha Wakolosai sura ile ya kwanza, kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari ule wa 14, anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi. Sio tutakuwa na ukombozi. No, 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 no. Tunao tayari, lakini kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba tunao, ndio maana haujao halisi katika maisha yetu. Lakini pale tukijua na tukiamini kile ambacho tayari kimefanyika halisi kwa ajili yetu katika ulimwengu wa roho, kinafanyika halisi kwa ajili yetu katika ulimwengu wa nyama na damu, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Na unaposamehewa dhambi, unawekwa huru na matokeo hasi ya hiyo dhambi katika maisha yako. Unapohukumiwa kufungwa miaka 30, alafu umekaa kifungoni kwa miaka 10, alafu msamaha wa rais ukipita msamaha wa rais, unaachiliwa uende, pamoja na kwamba kuna hukumu ya miaka 30 juu yako, kwa sababu umesamehewa. Ukisamehewa unaachiliwa toka kwenye athari mbaya ya lile kosa ulilolifanya. Hebu sasa twende, mtu wa Mungu wa thamani, katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na mstari wa 19. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na mstari wa 19. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Tayari hili jambo limeshafanyika. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka. Kwa hiyo kuna kitu kilishatokea huko nyuma ili sasa tuweze kutoka. Mlikombolewa wakati uliopita, mpate kutoka wakati wa sasa na unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili tuweze kutoka sasa na tuweze kutoka katika wakati uliokuja, kuna kitu kilifanyika huko nyuma. Mlikombolewa. Nisome tena hilo andiko. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kwa hiyo tunatoka leo, tunatoka katika wakati wa sasa na ujao, kwa sababu ya kile ambacho tayari kilifanyika huko nyuma. Anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu imeshafanya, huwezi ukaifanya ifanye. Ndio maana huwezi ukainyunyiza, ndio maana huwezi kujifunika nayo, ndio maana huwezi ukaiachilia. Ilishanyunyizwa, ilishaachiliwa, ilishafanya. Lakini kile ambacho ilishafanya kinatuwezesha sisi leo tunapojifunza, tunapoelewa na tunapoamini, kinakuwa kitu halisi katika maisha yetu. Sasa kitu kingine ambacho nataka tukiangalie kuhusu damu ya Yesu. Sasa hiki kitu huwa kinatuchanganya. Mimi ilishanichanganya sana mpaka nilipokuja kuelewa. Katika Agano la Kale unaposoma Unaposoma katika Agano la Kale, Mungu alizuia nyama isiliwe na damu yake kwa sababu uhai wa yule mnyama upo ndani ya ile damu. Sio hivyo tu, lakini pia Mungu alizuia watu wasinywe damu, wasinywe damu. Yale makabila ambayo tunakunywa kisusio, Tunakunywa kisusio, wa Arusha, wa Masai, tunapochinja, tunapoua mnyama, mara nyingi inapofika kwenye swala la mbuzi, mbuzi achinjwi, ananyongwa ili ile damu ibaki ndani, alafu akishanyongwa, akishakufa, anatobolewa, kisu kinapitishwa kifuani, anatobolewa moyo. Akitobolewa moyo, ile damu inamwagika kule ndani, ili sasa anapochunwa na kufunguliwa, ile damu ichotwe, na baadaye kunatengenezwa kwa kupitia nyama laini za yule mbuzi, inatengenezwa damu iliyochanganywa na nyama iliyopikwa ili iweze kutumika. Lakini vile vile kuna makabila wanakunywa damu mbichi na kadhalika na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo Mungu alivizuia katika Agano la Kale, na alivizuia kwa sababu mtu anapofanya hivyo, anapokunywa damu, anakunywa pamoja na uhai wa yule mnyama, na Mungu alizuia watu wasiunywe uhai wa yule mnyama. Lakini pamoja na kwamba Mungu alizuia katika Agano la Kale, tunaona Yesu alipokuja, alipokuwa akitembea hapa duniani, aliwaambia watu wasipokula nyama yake na wasipoinywa damu yake hawana uzima ndani yake. Na moja ya vitu ambavyo viliwakwaza Wayahudi kwa usemi huu, kiliwakwaza Wayahudi kwa usemi huu ni kwa sababu wanajua torati yao ilizuia damu isinywewe. Sasa kama torati imezuia damu isinywewe, huyu anatuambiaje tuinywe damu yake? Anatuambiaje tuinywe damu yake? Kwanza Mungu alitupa nyama ya viumbe hai tule, lakini huyu anataka atupe nyama yake tule. Anamaanisha nini? Sasa nataka tupite katika hicho ambacho kinafundishwa katika Agano Jipya, ili sasa tuje tuelewe maana halisi ya ushirika wa mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Maana tunaweza tukaishia tu kushiriki meza ya Bwana pasipo kuelewa fumbo na siri ya ajabu ambayo ipo katika meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nianze kusema, Yesu alikuwa na kawaida ya kutumia tamathali, sijui kama napatia hili neno la Kiswahili, tamathali ya semi au tamathali za semi, figures of speech, figurative speech. Alikuwa anazungumza kitu si kwa kumaanisha kiuhalisia, bali kama kiwakilishi cha kitu kingine, ili kusaidia kufanya watu waelewe kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa mfano, hebu tuende kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39 ili tuweze kuelewa hili jambo. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mstari wa 38 anasema, aniaminie mimi. Sasa kama unaelewa tamathali za semi, mstari wa 37 anatumia tamathali za semi, figure of speech. Anatuambia kwamba twende kwake tukanywe. Alafu mstari wa 38 anafafanua hiyo tamathali ya semi. Anasema kule kwenda kwake kunywa ni kumwamini. Kwa anachomaanisha, hamaanishi literally, hamaanishi kwamba twende kwake tunywe, lakini anamaanisha kwamba tumwamini yeye. Kwa kwenda kwake kunywa ni kumwamini yeye. Anasema aniaminie mimi. Kwa yeyote anayemwamini Yesu ni sawa na ameenda kwa Yesu kunywa. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na kwa nini itatoka ndani yake, mtu wa Mungu? Kwa sababu yale maji alitangulia kuyanywa. Kwa hiyo, kwa sababu ametangulia kuyanywa kwa kumwamini Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, yale maji aliyoyanywa sasa yanatoka ndani yake. Alafu anasema mstari wa 39, anaendelea kufungua, huyu mwandishi anaendelea kufungua hii tamathali ya semi, anasema na neno hilo alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watapokea. Muona hiyo sasa, eh? Kwa kwenda kwa Yesu ni kumwamini, kunywa kwa Yesu ni kupokea Roho Mtakatifu ambaye ni matokeo ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo tunaenda kwake kwa njia ya kumwamini, lakini tunakunywa kwa njia ya kumpokea Roho wake ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sijui unaona hiyo tamathali ya semi. Sasa twende mahali pale ambapo sasa Yesu anazungumza kuhusu kula mwili wake na kuinywa damu yake. Yohana sura ya 6. Tutasoma mistari mingi kidogo ili tuweze kupata maana. Yohana sura ya 6 na mstari wa 33 hadi mstari wa 59. Ni mistari mingi kidogo mpendwa, lakini tuvumiliane tuisome taratibu ili tuweze kuelewa. Kuna wakati Yesu alikuwa anatumia tamathali za semi. Anasema kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Kwa kama ambavyo chakula halisi kinatupa uhai na nguvu, kadhalika kile chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, Yesu Kristo, tunapomla tunapata uzima, zoe, uhai wa Mungu katika maisha yetu. Mstari wa 34, basi wakamwambia Bwana, siku zote utupe chakula hiki, kwa sababu wao walikuwa bado wanafikiria mambo ya kula ugali maharage, walikuwa bado wanafikiria habari ya kula makande, bado walikuwa wanafikiria habari ya kula pilau, eh? Kwa hiyo wanasema kwamba kuna chakula cha ajabu hapa Yesu anacho, hebu atupatie ili tuweze kupata kile anachosema. Basi wakamwambia Bwana, siku zote tupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa hiyo anazungumza kwamba yeye ndio hicho chakula ambacho watu wakila, Bwana Yesu asifiwe, watakuwa na uzima. Lakini sasa angalia kwenye mstari wa 35, Yesu anafungua hii tamathali ya semi, anasema akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa hiyo tunapoenda kwa Yesu, huko ndo kula. Tunapomwamini Yesu, huko ndo kunywa. Sijui unaona hiyo haya maneno hapo. Tukienda kwa Yesu, ajaye kwangu hataona njaa. Kwa hiyo kama hataona njaa, kwa hiyo kwenda kwa Yesu ndiko kula kwenyewe. Na anasema aniaminie mimi hataona kiu kamwe. Ina maana kwamba kumwamini Yesu ndio kunywa kwenyewe. Anafungua hizi tamathali za semi. Hakumaanisha kwamba nyofoa kipande cha mwili wangu ule. Hakumaanisha kwamba Wamasai wana ile tabia ya kuchukua mshale alafu kwa ustadi mkubwa wanachoma huu mshipa mkubwa wa damu hapa shingoni kwa ng'ombe, wanamchoma pa kwa huo mshale, alafu damu wanaikinga, alafu wanainywa. Yesu hakumaanisha kwamba kamchome huo mshipa mkubwa alafu mwaga damu yake uinywe. Kwa hiyo huwezi kusema nakunywa damu ya Yesu. I say. Lazima tuelewe tamathali za semi, figures of speech. Anasema mstari wa 36, anasema lakini niliwaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Kwa hiyo unakuja kwake humwamini, hakuna namna ambayo unaweza ukamla na kumnywa. Ukimwamini sasa, ukija kwake na kumwamini, ndo unamla hivyo, ndo unamnywa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna huu usemi ambao tunao mtaani, Mtu akimwiga mtu, akimwiga anavovaa, akimwiga anavyotembea, akimwiga anavyosema, akamwiga tabia na mwenendo, tunasema kwamba huyu mtu amemla na kumnywa. Sio kwamba ameenda kumnyofoa kipande akala au akamblendi kwenye blender akatengeneza juisi ya huyu mtu akanywa. Maana yake yule mtu ameathiri maisha ya huyu mtu. Tamathali za semi. Hebu sema pamoja nami haya maneno, tamathali za semi. Mstari wa 38, Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo kumla Yesu na kumnywa ili kuwa na huo uzima wa Yesu. Anazungumza tena, anaifungua itamathali ya semi hapa ya kwamba tukimtazama yeye na kumwamini yeye tuwe na uzima, sio tukimla na kumnywa literally kama tunavyokula ugali, kama tunavyokunywa chai. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 41 anasema, basi Wayahudi wakamnungunikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanawaza ulaji wa ugali, ulaji wa mihogo, ulaji wa chapati, unywaji wa chai, unywaji wa divai, unywaji wa kinywaji, ndicho walichokuwa wanawaza. Sasa wanasema huyu jamaa tutamlaje? Huyu jamaa tutamnywaje? Lakini Yesu hakumaanisha wamle yeye, Yesu hakumaanisha wamnywe yeye. Yesu alikuwa anatumia tamathali za semi, alikuwa anatumia figures of speech, figurative. Alikuwa anafanya figurative communication. Alikuwa anawasiliana nao kwa namna ya mfano, ili wakielewa mfano waweze kuelewa kilicho halisi. Nilikuwa namsikiliza moja ya wanangu katika imani, nilikuwa namsikiliza moja ya wanangu katika imani kwenye moja ya posti ambazo aliziweka Instagram, mtumishi wa Mungu Paul Clement akawa anasema hivi, na nakubaliana naye 100%. Nilibarikiwa sana na kile alichokisema. Akasema hivi, akasema kwamba ulimwengu wa mwili ni kivuli, ila ulimwengu wa roho ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. The physical realm is the image. The spiritual realm is the object. Ndicho halisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana Paul Clement huko unaponisikiliza. Anazungumza mstari wa 43 anasema, basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ina maana kwamba Mungu, hakuna mtu anaweza kaelewa haya mambo naye yazungumza isipokuwa Baba aliyenituma amsaidie aweze kuelewa. Mstari wa 45, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yu na uzima wa milele. Kwa hiyo naposema mle ili muwe na uzima, naposema mninywe ili muwe na uzima, simaanishi mnile na kuninywa literally, namaanisha mniamini. Mkiniamini, nachosema mkiniamini mimi, mtakuwa mmenila, mtakuwa mmeninywa. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Walikula kabisa, literally walikula kama tunavyokula ugali, kama tunavyokula wali, kama tunavyokula chapati, kama tunavyokula pilau, walikula lakini wakafa. Kwa hiyo hasemi tule vile, tukila vile bado tutakufa. Yaani tukimkata Yesu kipande cha nyama tukala, tukamwaga damu yake tukainywa, bado tutakufa. Hamaanishi hivyo, anamaanisha tukimwamini, tukimwamini. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichokushuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo tukiamini kile kazi ya msalaba, kula ingine ambayo anazungumzia hapa, kuamini katika kazi ya msalaba, kuamini katika kazi ya msalaba. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Sio kata kipande cha nyama kula au kunywa. Ndio maana huwezi, kaka yangu, dada yangu, nakusihi kwa jina la Yesu, huwezi kuchukua maji nasema nageuza haya maji yawe damu ya Yesu afu nakunywa. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa hiyo kama anazungumzia mwili ni chakula cha kweli, damu ni kinywaji cha kweli, anazungumza figuratively. Yani kile unachoona kama chakula na mwili, chakula na kinywaji katika ulimwengu wa mwili, ndicho ambacho Yesu mwili wake na damu yake ni halisia katika ulimwengu wa roho. Kama vile Baba alivyo hai, alivyonituma mimi, nami Ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi, naye mwenye kuja kwangu na kuniamini atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula. Kwa hiyo hazungumzi tumle kama ambavyo watu walikuwa nakula mana. Hazungumzi tule kama tunavyokula ugali maharage kaka. Hazungumzi tunywe kama tunavyokunywa juisi. Hazungumzi hivyo, anazungumza tamathali za semi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Yaani alipokuwa anafundisha hakuwa anamaanisha sasa hebu chomokeni huko mlipo mnanisikiliza, kila mmoja aje na kisu chake akate kipande hapa cha mwili wangu hapa ale. Hakuwa anasema kwamba kila mtu aje hapa na syringe, dunga sindano, vuta damu kidogo afu kunywa. No way. Alikuwa anamaanisha njooni kwangu na mniamini. Tukienda kwake na kumwamini ndio tunamla, ndio tunamnywa. Alafu ukiendelea huko mbele, hatuna muda wa kuweza kuendelea huko mbele, utaona wengi wakamwacha. Lakini baadaye akazungumza Yesu kwenye mstari sasa wa 63. Nataka hebu tuende kwenye mstari ule wa 63. 6 Yohana na mstari wa 63. Anasema roho ndiyo itiayo uzima. Umeona hapo eh? Sio kunywa damu yangu hichi kimiminika chekundu kinachopita katika mishipa yangu. No, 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 no. Roho, kwa sababu uhai umo ndani ya damu. Uhai wa mnyama umo ndani ya damu ya mnyama. Uhai wa mwanadamu uko ndani ya damu ya mwanadamu. Uhai wa mwana wa Mungu Zoe uko katika damu ya Yesu. Kwa hiyo anachozungumzia sio kimiminika, anazungumzia ule uzima. Uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Alafu anasema maneno hayo huko juu niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo sikuwa nawaambia literally, nilikuwa nawaambia kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kesho tutaendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kile ambacho tumejifunza leo. Asante kwa kutusaidia kuona jinsi ambavyo kuna wakati Yesu alikuwa anatumia tamathali za semi ili kuleta kwetu kweli mbalimbali za neno lako. Libarikiwe jina lako kwa kile ambacho umezungumza na maisha yetu leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama masomo haya unayasikilizia mahali kwenye group la WhatsApp au kuna mtu anayaforward kwako na ungependa uwe unayapokea moja kwa moja kwenye inbox yako ya WhatsApp, naomba unitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Na kama uko katika jiji la Dar es Salaam na ungependa kuabudu pamoja nasi, tunaabudu katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu. Ipo mtaa wa Kisutu au wengine wanaita mtaa wa mahekalu ya Wahindi, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Kwa upande wa Posta Mpya, huu mtaa unaanzia pale Haidari Plaza, kati ya jengo la Haidari Plaza na lile jengo ambalo halijakamilika la NSSF linaitwa Mzizima Tower. Ule mtaa unaopita hapo katikati, huo mtaa ndio mtaa wa Kisutu au mtaa wa mahekalu ya Wahindi. Unapotokea upande wa Posta Mpya, utakuwa unakuja huku unaangalia mkono wako wa kulia, utaona geti la kuingia katika uzio. Ndani ya huo uzio kuna shule ya sekondari ya wasichana ya Kisutu na shule ya msingi ya Kisutu. Kwenye ukumbi sasa wa shule ya msingi Kisutu, ukumbi wa shule ya msingi Kisutu ndio tunapokutana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotokea upande mwingine kwa upande wa barabara Bibi Titi, kuna jengo linaitwa Elia Towers, linatazamana na chuo cha biashara Business College Dar es Salaam. Sasa hapo kwenye jengo hilo la Elia Towers kuna mtaa unaingia unaitwa mtaa wa Zanaki. Sasa ukianza kupanda na mtaa wa Zanaki, mtaa wa kwanza ambao unaingia kushoto ndio unaitwa mtaa wa Kisutu. Unakuja na ule mtaa huku unaangalia mkono wako wa kushoto, utaona hilo geti la kuingia kwenye huo uzio wa shule ya sekondari ya wasichana Kisutu au shule ya msingi Kisutu. Alafu njoo kwenye ukumbi kila Jumapili Saa 4:30 mpaka saa 7 ndio ibada zetu zipo, lakini vile vile kuanzia saa 2 mpaka saa 4 kwa wale wanaopendaga kuomba, huwa tunakuwa na maombi ya kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya maono ya huduma na kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Nichukue fursa hii katika jina la Yesu kukukaribisha katika ibada zetu. Tuje tumwabudu Mungu pamoja, tuwe na ushirika pamoja, lakini vile vile tujifunze neno la Mungu pamoja. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi mpaka kesho katika jina la Yesu. Amen.